Na mtazamaji, utaendelea kufuatilia taarifa hiyo kutoka kwenye bunge la kaunti ya Meru, vile vile wakizungumzia masuala ibuka kuhusiana na mchakato wa kumng'atua mamlakani Gavana Kawira Mwangaza. Lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo wakazi wa eneo la Njiru katika eneo bunge la Kasarani wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Ronald Kariuri wamesema watakata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuwa wahame maelfu ya ekari kwa kuwa ardhi hiyo waliinyakua kutoka kwa mmiliki wake ambaye ni familia ya Kirima. Wakazi hao wameapa kutohama na kuitaka serikali kuwapa msukumo wamiliki wa ardhi hiyo kuwa na mazungumzo nao ili watafute njia mbadala kuliko kuwafurusha.
Tunaelewa kuna jua. So
Joel Bishop Ken Onyango, penda sisi wote, kama uko na kofia.
Rais alisema tu vizuri, hakuna mtu atawahi bomolewa hata kesi kama imeenda kotini. Ni nini imegeuka saa hii? Kwani alikuwa anatubembeleza sisi tumpatie kura? Kukisha vile unabembeleza mwanamke alafu unarudi unasema Yesu umeshaingia kwa nyumba. Hivyo ndio alikuwa anatufanya. Sisi tunataka rais asimame na sisi.
Hivyo hatutagoja nyumba zingine tuone zikibomolewa hapa Kenya, na ndio tumekuja hapa ili tuweze kusimama na nyinyi, kwa sababu kuna kitu kinaweza fanyika. Hata kama kuna kitu haikuenda sawa hapo hapo mkinunua, kuna negotiation zinaweza endelea, lakini watu wasibomolewe nyumba.
Mimi nasema tu appeal ni hivi. Hii mambo ile wananchi wanaaffectiwa na hiyo judgment ni wengi sana, si ndio? Kama tunataka watu wakuwe evicted mahali popote kwa nchi yetu ya Kenya, wacha hiyo judgment ikutoke kwa Supreme Court, si ndio? Kwa hivyo nafurahi kuna notice of appeal. Tuendelee mpaka ifike Supreme Court, tusikie vile Supreme Court inasema, si ndio? Mimi sitasema kama jaji alikuwa amekosea ama alisema vile alisema. Cha muhimu ni Kenya nzima ijue hapa hakuna mtu atabomolewa nyumba. Sawa?
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kiambu kwa ushirikiano na tume ya ardhi na idara